Mambo wapenzi, karibuni sana katika channel yangu, karibuni sana. Na katika video hii leo nataka tuzungumze jinsi gani ya kupaka foundation ili foundation yako ikae vizuri, uwe na muonekano mzuri wa kufanya makeup. Kama ndo mara ya kwanza katika channel yangu, mambo, naitwa Shania Matanji. Katika channel yangu nazungumziana kuhusiana na urembo. Kwa hiyo subscribe hapo chini, subscribe ili usipitwe na mambo mazuri kuhusiana na urembo. Comment, share hii video, like. Ukifanya hivyo channel yangu itazidi kukua na nitazidi kuwaletea mambo mazuri kuhusiana na urembo. Makeup foundation ni muhimu, ni muhimu mno kwa sababu ndio inayobeba makeup nyingine. Msingi ni muhimu kuliko hata nyumba yenyewe. Inaitwa foundation kwa sababu hiyo ni msingi wa muonekano mzuri. Kitu cha kwanza cha kufanya ili upake vizuri foundation yako, unatakiwa umoisturize ngozi yako, na mimi hapa natumia tu lotion yangu ambayo naipaka kila siku. Kingine katika kupaka makeup, ili makeup yako iwe vizuri, unatakiwa uwe na ngozi nzuri. Ngozi nzuri, kila mtu ana ngozi nzuri, mradi uitunze. Ukiwa na chunusi sana, ukiwa na vipele vipele, lazima vitaonekana hata baada ya kumaliza kupaka makeup. Huu ndio muonekano wa tayari nimeshapaka mafuta. Kitu cha pili kinachofuata, unatakiwa upake makeup primer. Makeup primer ni inawezekana ikawa ya jeli au ya cream, layer inayozuia kati ya foundation na ngozi yako. Hii inakinga ngozi yako, na mimi leo nitatumia makeup primer ya Kiss Beauty ya aloe vera. Napenda sana sana aloe vera. Napenda aloe vera kwenye nywele, napenda aloe vera kwenye mwili. Kwa hiyo nilivyosikia kuna makeup primer ya Kiss Beauty ya aloe vera nikawa nipo very interested. Na hii pia inasaidia makeup yako ikae kwa muda mrefu. Kama unapata makeup primer nzuri zaidi kuliko hii ambazo zinafanya foundation ikae muda mrefu, pia ni vizuri zaidi. Na mimi nikishapaka hii makeup primer huwaga napenda ikauke kidogo. Kwa hiyo hii tayari ishakauka hapo. Baada ya kupaka makeup primer, unatakiwa ujue vifaa gani ambavyo utatumia katika kupaka foundation. Na hivi vifaa vitavyotumika katika kupaka foundation inategemeana na texture ya ngozi yako. Kuna wengine wanaweza ukatumia brush, na wengine wanaweza wakatumia beauty blender, na wengine wanatumia mikono. Kwa hiyo inategemeana na wewe ngozi yako ipoje. Kwa mfano mimi ngozi yangu ina vipele pele vidogo vidogo, kwa hiyo nahitaji kitu ambacho kitakuwa kinakandamiza foundation na sio kuswap kama brush. Kwa hiyo kwangu mimi brush waga situmii kabisa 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 kupaka foundation, na ndio maana napenda sana kutumia beauty blender au mikono. Baada ya kujua nini unatumia katika kupakia foundation, unaenda kuchukua foundation. Hapa natumia hii brush, sio kupaka, na kuisambaza tu foundation, alafu baadaye ndo niipake, yani naiweka tu usoni kama hivyo katika makundi makundi, alafu baadaye ndo nitasambaza kwa beauty blender. Sasa tuanze kupaka foundation yetu. Katika kupaka foundation ni muhimu sana upake ublend, uchukue muda mrefu kublend. Ukiwa mvivu katika kublend, basi foundation yako muonekano wake utakuwa mbaya. Na kama unavyoona mimi ninabonyeza bonyeza na wala si swipe. Kwa hiyo ukibonyeza bonyeza hivi inasaidia foundation yako kama iwe inaingia kwenye ngozi na upate muonekano mzuri kuliko kuisambaza. Key ni kublend. Ukipaka foundation ukaonekana kama hivi, hutokuwa na muonekano mzuri. Ni vizuri uiblend ifike sehemu zote ambazo zinatakiwa ifike, ipotee kwenye ngozi. Unavopaka hakikisha usiwe na mpaka kama hivi, iende mpaka kwenye masikio, kusiwe na mpaka. Yaani uonekane hapa tu ndo umepaka foundation alafu huku kwingine hujapaka foundation. Kwa hiyo ndio maana mimi napendaga nikiwa napaka foundation Naipeleka mpaka nabonyeza bonyeza. Jamani, blend, blend. Si unaonekana, unaona bado. Kwa hiyo katika kupaka foundation muda mwingi unatumia katika kublend. Watu wengi wanavyoonyesha makeup tutorial waga tuna edit na tunapunguza muda, lakini katika kublend unachukua muda mrefu zaidi. Na hii mimi nilopaka ni nyingi, kama unavyoona, hata kama bado inaonekana vibaya, unaona bado inaonekana kama ni nyingi. Kwa hiyo unatakiwa uendelee kublend mpaka ionekane ipo sawa sawa na ngozi yako. Hamna kitu ambacho unachokichukia kama mtu amepaka for makeup aonekane ana, yani yupo tu makeup, yani kwamba unajua kutoka kule unajua yule kapaka makeup. Na hiyo ni kutokana na kuto kublend. Kublend maana yake kusambaza foundation yako au makeup yoyote unayoipaka. Blend, blend, blend.